Inasema hivi.
Inasema wale ambao wako na simu na simu zao
Nimefika na itafsiri.
hazitendi haki kulingana na neno la Mungu.
Maiki nyingine itembee pande ile kule.
Wale watu wenye wako na nini simu na hazitendi kulingana sawa sawa na maneno ya Mungu. Nani ako na simu ya touch hapa? Nani ako na simu ya touch? Hebu pea jirani yako. Exchange. Exchange hiyo simu. Exchange. Nataka leo tunaona wanafiki leo. Exchange, kila mtu exchange hiyo simu. Mwalimu Jairus na ameleta jambo gani? Exchange na jirani yako. Kila mtu ame exchange. Nani hajapeana? Nani hajapeana simu kwa jirani yake? Wachana na mtumishi. Achana na mtumishi Jairus. Nani hajapeana? Angalia kama kuna roho ya unabii hapo. Angalia. Na kama hakuna ukue tusinzia kusema kuna. Unajua kuna simu zingine hazichukui ya red. Kuna simu zingine ya red. Unajua red inakuwa summary. Na hiyo summary haiwezi ingizwa kitu kingine. Unajua hiyo ya red uzuri wake kwa saa hii hata ukienda kwa Review and Herald office huwezi ingiza hapo kitu. Lakini hii ya blue mpaka kuna vitabu za 2002 zika hapa. Sasa unashindwa zikiingia lini? Hii ya blue ndio inaweza fanyiwa huyu. Ndio maana ya red zile vitabu zenye ziliandikwa na Pioneer ndio ziko pale. Haziwezi tolewa. Ndio maana saa hii wameiharibu, haiwezi ingia kwa kila simu. Sana sana wakiwa na simu ya mkopo, watu wenye wako na simu za kulipia. Mmepatikana. Umeangalia? We, sisi watu tunaona tu watu wengi wakiwa na simu. Mwenye wa simu inua mkono tena. Touch. Smartphone. Wacha na katululu. Sasa katululu. Mume exchange. Umeangalia? Wacha nianze na Peri. Iko nayo? Haina. Anakwambia amekaa hapa muda gani? Inafaa ukikaa hapa mwezi mmoja uko na hiyo hapo. Nani mwingine? Najua kuna nani mwenye ako na simu yenye haina? Kuna mwenye ako na simu yenye haina TikTok? Oh, Facebook? Oh, YouTube? Oh. Sasa itabidi mtie bidii sana. Sasa utakuwa aje na simu, kazi yako ni kucheka cheka TikTok. Najua kuna wanatengeneza wengine, hata kuna mwingine ni unfollow jana. Si alikufollow, ni unfollow. Kwa sababu sijaona chenye anaposta kinapendeza macho ya mtu mwenye anastahili akue kiroho. Turudi mwalimu katika andiko letu.
Inasema hivi, Dot two.
Twende. Dot two.
Dhabihu za kawaida na matoleo ya kipindi hicho ziliwakilisha Kristo.
Ati dhabihu na matoleo ziliwakilisha nani?
Yesu.
Ukisoma Kiingereza inasema aje?
Kiingereza inasema, the typical sacrifices and offerings of that dispensation represented Christ.
Naam. At the typical sacrifice and the offerings of dispensation represented who?
Christ.
Typical. And type and type, ndio? Najua mtu mwingine hata alikuwa haelewi kwa sababu anaona and ndio inakaa opposite, lakini hii type ndio yenyewe. Sasa mtu anachanganyikiwa. Wamesema typical, si ndio? Kumaanisha zile sacrifice zilikuwa nani? Zilikuwa nini kwa Kristo? Zilikuwa type kwa nani? Na Kristo akawa anti-type kwa zile nini? Si ndio? Ama Kiingereza ni ngumu. Na hii yangu si hata ya class 8, class 7 itakushinda. Soma.
Inaendelea kusema ambaye angekuwa dhabihu kamili kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi.
Inasema bae Mlete ubao wetu muhimu.
Kando na ishara hizi za fumbo na mifano ya kivuli inayoelekeza kwa Mwokozi ajaye, kulikuwa na Mwokozi wa sasa kwa Waisraeli.
Tuende. Safi. Tulikuwa na mwokozi wa sasa kwa kina nani?
Kwa Israeli.
Tuende.
Yeye ndiye aliyefunikwa nguzo na ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku.
Yeye ndiye. Oh, ati Kristo ndiye aliyefunikwa na nguzo la wingu mchana na nini?
Na nguzo ya moto.
Unajua kile kitu wana wa Israeli walikosa kuelewa, ama kile kitu watu wa utatu hawaelewi. Kristo ndiye aliyeongoza wana wa Israeli. Mchana alikuwa anaongoza kwa wingu, usiku alikuwa anaongoza kwa nini? Kwa moto. Ukisoma Zaburi ngapi? 78:14. Huyu mtu angalie hiyo andiko. Kitabu cha Zaburi 78 mstari wake wa 14.
Zaburi 78 mstari wake wa 14 inasema hivi, inasema akawaongoza kwa wingu mchana
Mstari wake wa 14. Ni 14. Naam. Safi. Akaongoza kwa wingu mchana
na usiku kucha kwa nuru ya moto,
na usiku kucha kwa nuru ya nini?
kwa nuru ya moto
Huyo ni Kristo. Yeye ndiye aliyeongoza wana wa Israeli tangu mwanzo hadi walipofika nchi ya ahadi.
kabisa ya ahadi.
Sasa hapo ndio shida, wana utatu hawaelewi. Sasa shida inaingilia hapo kwa sababu aliwaongoza aje? Msomaji wangu, hebu soma .6.
Now .6
Naam. .6. .6.
inasema hivi: The word of God covers a period of history reaching from the creation to the coming of the Son of Man in the clouds of heaven.
Naam. Hebu soma pole pole tafadhali.
Sorry?
Hiyo Kiingereza ni ngumu.
Oh.
Hiyo Kiingereza ni ngumu, imenipita.
Haya.
Kiingereza imenipita tafadhali.
Lugha ya taifa inasema hivi.
Naam.
Inasema
Naam.
neno la Mungu linashughulikia kipindi cha historia inayoanzia kuumbwa hadi kuja kwa mwana wa Adamu katika mawingu ya mbinguni.
Neno la Mungu. Oh, neno la Mungu linakava historia kuanzia kuumbwa kwa ulimwengu mpaka kuja kwa nani?
Kwa kuja kwa Yesu mara ya pili.
Mara ya pili ama ni mara ya tatu?
Hapana,
Oh, najua wengine wanasema Yesu anakuja mara ya nne.
hatari.
Wako tu na bado pia wako na Biblia kwa mkono. Soma.
Ndiyo zaidi huipeleka akili mbele kwa maisha yajayo na kufungua mbele yake utukufu wa paradiso iliyorejeshwa.
Twende.
Katika karne hizi zote zote za ukweli wa Mungu umebaki vile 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 vile
Naam. Ati umebaki kwa sababu yaani ukweli wa Mungu imekava kuanzia wakati dunia inaumbwa mpaka kuja kwa na ibadiliki, si ndio?
hata kurudi kwake
Hebu nipewe Waebrania 4 mstari wako wa pili.
kabisa. Waebrania ni
Alafu sasa tuingie kwa topic yetu yenye tulikuwa nayo last, hatukuwa tumeimalizia, ndio?
kabisa. Waebrania
Mwalimu Titus alikuwa amesema tukitoka makambi hakuna maswali. Niliulizwa mwalimu. Niliulizwa kwamba while we were away, tunyawapo while we were away, niliulizwa. Soma.
inasema hivi, barua ya Waebrania 4:2, Biblia, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile
Inasema ile pili inasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema kama akina nani?
vile vile kama hao
Yaani ile habari njema yenye tuko nayo, hata watu wenye walitutangulia pia
wakalihubiria, lakini neno lile lililosikiwa halikufaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
walihubiriwa, lakini naam halikuwafaa hao. Naam. Oh, kwani kumaanisha wale wenye hali kuchanganya na imani, hata nyinyi saa hii msipoweka imani litafaulu?
Hapana, hamna.
Ama unataka ti ikuwe tu, najua mwalimu Ndacha anasemanga imani yebo yebo. Yaani ile imani yenye iko tu, yenye haijulikani. Yaani watu mara mingi wanapenda maneno mazuri, lakini unapo kitendo kigumu kinapohitajika hawa umeelewa hiyo msemo? Haya, sasa mwalimu wangu, Kuna kitu tulikuwa tunazungumzia.
Na
Kuna kitu tulikuwa tunazungumzia la saa 7 na kuna quotation mtumishi alisoma. Hebu tusomee GC. Ilikuwa 423. Kuna quotation nilisoma asubuhi. I think ni GC. Meifikia.
Jisinga.
Acha nione ilikuwa GC 4 423. 423. 423 paragraph 1 and 2. Wacha tuanze na hiyo kwanza, alafu tuingie kwa topic yetu. Twende mwalimu wangu.
Haya, 423.
Paragraph 1.
Kitabu inaitwa Pambano Kuu.
Pambano kuu.
Neno la Mungu lilikuwa ni tafsiri basi.
Unajua kuna pambano kuu na kuna ile ingine inaitwa Great Hope, tumaini kuu.
Hatari. Hatari sana.
Yaani wanapea watu matumaini kwa dunia ambayo inaanguka, si ndio?
Matumaini. Hiyo ni yao.
Endeleeni tu. Wenye hawana na mwelekezi wetu ingekuwa afadhali ungeisumu teknolojia hii. Piga hatua kweli kweli.
Tuko na matechnician hapa.
Kabisa.
Sipate shida.
Lakini sasa shida niliona kwa mtandao walipoitisha walimu CBT, kwani hatukwenda shule? Hatukwenda shule sisi. Ama tuliendea kozi zingine.
Wanasema ni mainjinia.
Oh, mainjinia, madaktari, walimu hapo.
Hakuna mtihani na masabu chief. Haya, inasema hivi. Great Controversy page 423 inasema hivi: somo la patakatifu lilikuwa ufunguo uliofungua fumbo la kutakatishwa tamaa kwa mwaka ule wa 1844.
Na ni nani? Sister Chief, soma. Twende. Somo la patakatifu. Oh, ati somo la nini? La patakatifu lilikuwa nini?
Ilikuwa fumbo la kukatishwa tamaa kwa mwaka wa 1844.
Funguo. Alikuwa fumbo la kufanyaje?
Kukatishwa tamaa.
Kukatishwa nini?
Tamaa
Disappointment, ndio.
kabisa.
Najua watu wanasema Ellen G. White alikuwa muongo kwa sababu alisema Yesu anakuja, ndio maana amekuwa muongo. Na si yeye hata alisema. Sasa wanachukua ati ni yeye. Kuna ile mwalimu huyo wa Tanzania anaitwa nani? Kuna huyu wa Sunday huyu. Mwangemwa. Yule mwenye anasema Yesu alipokuwa mbinguni alikuwa amekaa kama Mungu Baba. Alipoteremka duniani akawa kama akakosa ile akafua ile. We, na kuna wana matengenezo hapo hivyo. Wacha niwaulize. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa Mungu? Mwalimu msiongee tafadhali. Tulieni tu. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa Mungu? Ehe, kisungumkuti kimeanza. Yaani mpaka mtu ajibu. Yesu na unatoa kwa andiko. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa Mungu? Nani sasa hapa ni debate. Nani anasema alikuwa Mungu? Wenye wanasema alikuwa Mungu wasimame. Wenye wanasema alikuwa Mungu wasimame. Inaeleweka tu saa hii. Alimu msiongee. Wenye walisema alikuwa Mungu msimame. 1 2 3 4 5. Mwalimu Jairus uko wapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Watu 10. Watu 10, si ndio? Emmanuel, ulisoma andiko gani? Watu wakae chini. Wacha niwaulize swali. Yesu akiwa hapa dunia, sasa alikuwa mwana wa Mungu? Atakosa aje kuwa Mungu? Yaani mtu umekaa tu umenyamaza ati Yesu akiwa hapa duniani hakuwa Mungu. Aje? Na nani anamuita? Tomasa anamuita Bwana wangu na Mungu wangu akiwa duniani. Ni 20:28 Yohana, si ndio?
Yesu. Yaani una hii ni hatari. Ukisoma 8:22 kitabu cha Yohana, wale watu wale walipokuja kumshika, Yesu alipojitambulisha akasema mimi ndiye niko. Si walianguka? Nini iliwaangusha? Nini iliwaangusha? Na hii mnasema hao Mungu aje. Sasa hiyo ilikuwa tu by the way. Tulikuwa kwa quotation, si ndio? Tulikuwa kwa quotation. Soma mwalimu wangu quotation tulikuwa nayo.
Inaendelea kusema hivi,
Inasema
katika kukatishwa tamaa kwa mwaka huu wa 1844 lilifunguka
twende na lilifungua, inafaa lilifungua, sio kufunguka. I think ni kufungua. Ama kwa Kiingereza inasema it unlocked, si ndio? Soma.
ili kuona mfumo kamili wa ukweli uliounganishwa na wenye upatatifu, ukionyesha kwamba mkono wa Mungu ulikuwa umeongoza mwendo mkuu wa Majilio na kufunua wajibu wa sasa ulioleta nuru.
Safi. Twende. Ikionyesha kwamba kumaanisha mafundisho ya kina wale pioneers wenye Miller na wenzake, topic zao za 1844 ama kuanzia 1840 mpaka 1844 lilikuwa ni swala nini? Walikuwa wanaangalia sanctuary, si ndio? Hebu sasa soma dot 2 tuone mahali penye walipesi mostly ilikuwa wapi. Soma dot 2.
Hiyo iko na dot 1.
Iko na dot 1. Hebu niangalie.
Labda 424.1
Naweza kuwa yes, ndio.
ambayo inanukulu Danieli 8 inasema
Bode ya prophecy.
unabii wote wa Danieli 8:14 hata siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa, na ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Twende. Twende. Safi. Na kufanyaje? Twende. Hadi ujumbe wa Danieli 8:14 ndio ulikuwa ujumbe wa kina nani? Wa kina Miller, si ndio?
Kabisa
Watu leo nimesema mwenye ako na njaa aseme mapema mapema, tuanze kushughulika. Tuanze kushughulika. Sasa kulingana na ile quotation, wacha turudi katika fundisho letu yenye tulikuwa nalo la saba. Si kweli mwalimu wangu?
kabisa,
Nimepewa ubao na kalamu kweli?
kalamu ndo mtihani,
Acha nijaribu kuandika hata kama
hatukufika kwa ubao
tu kufika mbele ya ubao, tumefika hapa mbele ya William Miller hapo amesoma, alipiga hesabu zote na tunamfuata. Sasa alikuwa mkulima wa kahawa
kulima kabisa.
ama alikuwa wa majani? Sasa mwalimu wangu, hebu sasa tuende katika kitabu.
Namna
Hebu tuanzie kwanza Waebrania 9 mstari wake ni wa kwanza.
Waibrania 9
Na tulikuwa tunazungumzia bila namba ngapi? Namba 4, si ndio?
kabisa.
Katika fundamental principles zetu. Hivi sasa mtu asijibu akipayuka. Nataka kuuliza katika fundamental principles zetu, Niangalie. Niangalie. Ndani gani? Katika fundamental principles zetu, sanctuary ni iko namba ngapi? Principle namba ngapi? Namba 10 and 16. Mwingine? Mwingine? Mnakubaliana yeye? Ama wengine hawajui. Unajua tatizo wengine hawajui. Na Elda, kuna kitu nataka utufanyie favor siku moja, kwa sababu tumekuwa tukizungumzia the fundamental principles and fundamental what? Beliefs. Naomba hivi tutengeneze hii mapamphlet ndogo, si ndio? Tupee watu fundamental principles na against fundamental beliefs. Hiyo ndio ombi langu tafadhali. Naona vile tulifanya hapa pia tofautisha hivyo, bure watu wanakosa kutuelewa, wanaweza fikiria bado tuko huko kwa nini? Kwa mieke. Soma mwalimu wangu Waebrania 9.
Asante. Hiyo ni assignment amepewa.
Naam.
Inasema hivi.
Nasema moja, twende.
Waebrania 9:1 Biblia.
Inasema naam,
Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada,
hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za nini? Twende na patakatifu pake, twende.
na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema lilitengenezwa ile ya kwanza
Maana twende, hema lilitengenezwa ile ya kwanza
mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
ilimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate. Twende. Twende.
Inaendelea kusema hivi na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu, ina sanduku la agano lililofunikwa kwa madhahabu zake zote.
Naam. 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 Soma 6.
Linasema, basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa vivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza,
Naam. Basi. Naam. Makuhani ingia katika hema hiyo ya kwanza.
ya kwanza daima, katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada.
Twende. Naam. Asoma 23.
23 inasema hivi, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo,
Basi safi zisafishe kwa hizo, lakini twende ati yasafishe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
kuliko hizo.
Sasa kwa sababu dhabihu zilikuwa zinatolewa kila siku kwa ajili ya dhambi, na kuhani mkuu alikuwa anaingia katika patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka.
Kwa mwaka
Sasa hapo palikuwa ni ibada ya kawaida pa dunia.
kawaida
Sasa kwa hiyo nakala za mbinguni zilikuwa zisafishwe kwanza kwa dhabihu iliyo bora zaidi kuliko zile zilikuwa zinatolewa.
kwa hizo inatolewa
Kumaanisha zile zilikuwa zinatolewa kila siku asingemkamilisha mwanadamu, asingeweza kumkamilisha mwanadamu.
kabisa,
Kwa hivyo ilikuwa kafara zaidi ije itolewe ili watu wa Mungu wakaweze kukamilishwa.
kamilisha
So na zile vitu zote, kwa sababu tulikuwa tushasoma quotation Review and Herald kwamba zile sacrifices zote zilikuwa zinalenga kazi ya hekalu, na zile type zote zilikuwa zinamlenga nani?
ya hekalu
Zilikuwa zinamlenga Kristo.
Kristo mwenyewe.
Kumaanisha Kristo yeye ndiye alikuwa aje asafishe nakala za wapi? Za mbinguni. Tumeelewana? Na sasa hapo ndipo sasa fundisho letu liko 8:14 kitabu cha Danieli. Tumeanza kazi.
8:14.
Nataka tuchukue dakika kama 10 kumaliza hiyo kazi, kwa sababu tulikuwa tumeanza, tutaona. Sema mwalimu wangu.
8:14.
Kitabu cha Danieli.
Kitabu ni Danieli nabii huyu anasema hivi,
Safi. Anasema
akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi
twende hadi nyakati za jioni
2300 na 300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
2000 na ngapi? 2300 patakapo, kwa sababu katika kwamba nakala zile za mbinguni zilikuwa zitakaswe kwanza, na Danieli ashatuwekea msingi, bali patakatifu patatakaswa baada ya siku ngapi?
Litakaswa
200 na mia ngapi? Na 300,
2300 na 300
2300. Sasa ametaja tu, hajatuambia tunaanza wapi, si ndio?
kabisa.
Lazima tutafute mahali ambapo tutaanzia, ndipo tujue hesabu yetu.
Starting hesabu yetu
9:24 Danieli.
9:24.
Danieli.
Tunasoma andiko hilo, inasema hivi, inasema muda wa majuma 70
Safi. Inasema muda wa majuma 70.
umeamriwa juu ya majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa
Tuende. Safi. Naam. Ili kukomesha nini? Majuma ngapi?
70.
Majuma 70, 70 weeks, si ndio?
Imeamriwa
Yameamriwa kwa watu wako ili kukomesha nini?
makosa
Kumaanisha watu walikuwa dhambi zao waweze kujitakasa baada ya muda ngapi?
hiyo majuma 70 kabisa,
Majuma 70, si ndio? Hiyo ni 70 weeks.
70 weeks
Na kwa hivyo hii ni mawiki, si ndio? Na hapa Danieli ametuambia kwamba patakatifu patakaswa baada ya siku ngapi?
na 300
2300. Na jinsi tunavyojua katika unabii, siku moja inawakilisha miaka, siku moja inawakilisha miaka 1000, si ndio?
elfu kabisa.
Kulingana na unabii, si mtoe maandiko.
Hesabu 14
Hesabu 14 14 34, si ndio?
34 kabisa
Alafu ingine Ezekieli ngapi? Petero wa kwanza ama wa pili? Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 8. Nyingine Ezekieli 4:6, ndio?
kabisa.
Ezekieli 4 mstari wake ni wa 6. Hizi zote zinazungumzia one day is equivalent to ngapi?
10,000 year
1000 years, ndio? Na hapa tumeambiwa kwamba ni siku ngapi? 2300. Maanisha hizi ni siku ngapi? Siku 2300.
300
Hizo ni miaka, sawa? Na hapa tumepewa 7 weeks. 7 weeks, wiki moja ndio siku ngapi? Na siku 7, si kweli?
sawa.
Na wiki 70, si tuna cross multiply. Ikifika hapa 70 times 7 490, si ndio?
490 days kabisa.
Years. Naam. Naam. Oh, sasa unaona?
Oh,
Na
hatari sana.
unajua wacha niwaambie kitu moja. Niliwauliza nilipokuwa naandika. Si niliuliza? Beli amengoja nikaandika akajibu.
Akajibu
Mbona hukujibu wakati nilikuwa naandika? Kuna tasta? Tasta.
ama kifutio, duster ya blackboard.
Inaitwa kifudia. Watu wa Lamu. Watu wa Lamu. Tutatumaliza. Watu wa Uswahili. Rudia ndio wamesema. Oh, sasa mnaona.
Si tumesema tu hatari sana.
Na waambie kulikuwa umekaa tu. One day is equivalent to a year, si ndio? One year ama a year, si ndio?
Aya,
Kwa hivyo hapa tumepata nini? 490 years. Hiyo ndiyo miaka ambayo wana wa Mungu walikuwa wamepewa ili wakomeshe makosa yao.
kosa yao.
Wakomeshe makosa yao. Kumaanisha walikuwa na makosa. Na hii kitu haijazungumzwa na Danieli tu. Hebu enda kitabu cha Mathayo 18:21 tuangalie nani mwingine anayeongelea hiyo jambo.
Mathayo.
Unajua Yesu kuna mambo alikuwa anazungumza watu wanafikiria ni mambo tu ya kawaida kawaida. Soma hii mwalimu wangu.
Haya, Mathayo 18 aya ya 21 inasema hivi, inasema kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Mathayo 18:21 inasema, akamwambia Bwana, twende hata mara 7.
Hata mara 7? Yesu akamwambia,
Yesu akajibu Petro akamwambia,
sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
twende bali hata 7 mara 70.
Mara 70.
Kumaanisha Yesu alikuwa anajua professional time ya wana wa Israeli, si ndio?
Wana wa Israeli
7 mara 70.
mara 70.
Ukichukua 7 times 7 ni ngapi? 490. Huyo ni Yesu. Tuulize Paulo.
Alafu hapo juu weke namba C
Eh?
hapo juu kwa wenye kuandika ni namba
Numbers. Leo nayo kweli Mungu anabariki.
Numbers. Umeandika Hebrews? Oh, ni kweli, ni kweli.
Numbers.
M M M
Siko sawa?
Iko sawa sasa.
Ah, nyinyi eleweni hivyo hivyo. Hawa walimu na hawa wanafunzi nao vipi? Sasa mwalimu wangu, twende tuulize Paulo chini Matendo ya Mitume ngapi?
Naam.
13 17.
Matendo ya Mitume.
Hebu angalia tuone hiyo andiko.
Matendo ya Mitume 13:17.
13 17. 17.
Nimefika kabisa.
Ni soma.
Inasema, Mungu wa watu hawa wa Israeli aliwachagua baba zenu, akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa, akawaongoza.
Twende. Twende. Safi. Twende. Twende.
Imeisha.
13 17.
Ni hiyo.
Tusome.
Na kwa muda wa miaka kama 40
Kwa muda wa miaka kama ngapi?
40
40. Twende.
Inaendelea kusema akawavumilia katika jangwa.
Tusome. Akawavumilia katika jangwa.
Na alipokwisha kuwaharibu mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi yao iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450
Twende. Muda kama wa miaka 400 na ngapi?
na 50
Sasa ukichukua 450 plus 40 unapata ngapi? 490. Hiyo ni Paulo. Kumaanisha Paulo pia na Yesu walikuwa na akili moja.
na akili moja
I think hapo watu wako sawa.
kabisa.
Kuna correction tena? Sio lazima nikuwe makini.
For slow learners.
Ah, hapana. Kwa Mungu hakunanga silolani.
Asante.
Kwa Mungu wote wako na high density. Kuna silolana kwa Mungu hapo.
Wote wanaheshimiwa,
Wote tunaweka kwa kilo moja.
hilo moja
I think watu wako sawa hapo, si kweli?
kabisa.
Rudi Danieli 9 sasa.
Haya, Danieli 9 tunarudi kwa nabii wetu huyu.
Kabisa.
9 ilikuwa kabisa.
Si hapo ndipo Yesu alisema tuangalie. Si ndio? Sasa lazima tuangalie hizi miaka zinaanzia wapi? Zinaanzia wapi? Twende.
Haya, muda wa maji ama nisome 25.
Twende. Safi.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani za Masihi aliye mkuu, utakuwa majuma saba, majuma saba, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Basi ya kuwa twende. Itakuwa ngapi? Twende. Naam. Sasa watu wamesikia andiko kweli ama watu wako sawa? Hebu rudia.
Inasema hivi, inasema basi ujue na ufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake
Naam. Inasema tangu kuwekwa amri ya kujenga nini?
Yerusalemu
Yerusalemu. Kwanza Yerusalemu ilikuwa imebomolewa.
yabomolewa
Sasa amri ikawekwa ya kujenga, si ndio?
kabisa.
Sasa mtu mwingine ananiuliza hiyo swali, mwalimu wangu, na naomba darasa nijibu tafadhali, mimi nililemewa. Aliniuliza hivi kwa sababu tulikuwa mahali tukijifunza na hawa walimu wa Sunday, unajua hawajuangi historia na hawajuangi unabii. Hiyo naye hatuwawekelei, ni wachache sana wanajua. Najua sasa ni saa ngapi watacheza, saa ngapi wataimba, saa ngapi watatoa mapepo, watasoma hii saa ngapi?
Hawezi.
Hawawezi. Wanaweza, lakini kwa vile wanaignore. Si ati hawawezi, ni kuignore, wanaignore.
Hata wakisoma labda hawaelewi.
Na hata wakisoma wanasema tutasomea mbinguni. Hii mambo hii saa tutaipika mbinguni. Hata sisi tujaribu tuone kama tunaweza ipika hapa ingiana.
Vingiana
Kwa hivyo mwalimu wangu, tangu kuwekwa amri ya kujenga nini
upya Yerusalemu.
darasa, amri iliwekwa lini? Amri iliwekwa lini? 457. Sasa mimi nilisema hivyo. Swali next, ulitoa wapi? Kwa sababu aliniambia nyinyi si Waadventista, mnasoma maandiko, nitolee kwa andiko. Wewe ungemjibu aje? Nahitaji 457. No, unawajua? Hebu tusome. Tusome Ezra.
Ezra.
Soma. Soma mwalimu wangu.
Ezra. Ezra.
Ezra ngapi?
Kigugumizi tena.
Aya.
6:14.
Kwani darasa tena mejaza uji kwa mdomo ama? Ezra
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga na wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido.
twende. Safi. Na nani? Twende.
Wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa
Wakajenga. Twende. Kwa maagizo ya Mungu wapi?
Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi.
Twende. Kwa kwanza Koreshi na Dario na Artashasta. Hiyo amri wametaja 457.
Hamna
Sasa hapa inabidi turudi kwa historia, si ndio?
kabisa.
Lazima turudi kwa historia kwa sababu Biblia ni historia. Sasa akaniuliza kama ni hivyo, mbona Biblia haikutaja hapo? Nimetaja hizi zingine. Unaona maswali ya watu.
Wengine mkiulizwa mtaona mtarudi Sunday. Kwa hivyo amri ilipeanwa mwaka gani?
450.
457 BC. Si ndio? Hapa ndiyo amri inapeanwa.
Yeah.
Sasa hii nini yetu yote inachukua siku ngapi? 2300 days, si kweli? Ama years. Si ndio hiyo? 2300 years. Lakini tuliambiwa kitu kwa Danieli 9 mstari wake wa 24. Rudia hapo.
Daniel
70 weeks imepewa kwa watu gani? Sasa turudi hapo Danieli sasa 4:9-24, mwalimu wangu. Tusome taratibu.
inasema hivi,
Inasema
muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako
muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako,
na juu ya mji wako mtakatifu,
mji wako mtakatifu, ili kukomesha nini?
ili kukomesha makosa na kushirikiza
Twende. Na kushinikiza nini?
dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya
Na kufanya upatanisho kwa ajili ya nini?
uovu.
Kumaanisha wana wa Israeli walikuwa wamepewa probation time ya miaka ngapi? Tangu kujengwa kwa hekalu walikuwa wamepewa probation ya miaka ngapi? 490, si kweli? Sasa tunapo trace 490 yetu, kwa sehemu kama hii, si ndio? Hapa ni 490 years, si kweli? Mpaka hapa. Mpaka hapa, si ndio? Soma mwalimu, tuendelee.
Inaendelea kusema na kuleta haki ya milele
Tuende na kuleta haki ya milele.
na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Twende na kumtia mafuta yeye aliye nani?
Mtakatifu.
Kutiwa mafuta yeye aliye nani?
Mtakatifu.
Twende.
25 nasema basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani
Twende. Basi ya kuwa twende
zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7,
safi na nini? Majuma 7
na katika majuma 62
katika majuma 62,
utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki.
kumaanisha kutoka hapa, si ndio? Kutoka hapa. Hebu soma umalize hiyo andiko. Unajua nataka watu tuende pamoja kwa sababu nimeona akili za watu.
Naam,
Mtu mwingine naona aja fanya hivi. Na nilikuonya mapema. Nilikuonya, tafadhali usirudie.
mwasimame, hatari sana.
Tafadhali.
Naam, katika nyakati za taabu.
Twende. Nataka urudie hiyo andiko vizuri.
25 inasema hivi, basi ujue na kufahamu
Hii 25 hiyo hiyo Danieli. Basi hiyo ni warning. Dakika 5 tutakuwa tumemaliza, si ndio? Soma.
ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata nyakati zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7,
Twende. Tutakuwa na majuma 7
na katika majuma 62
ati tangu, si ndio? Kujenga kwa huu ukuta mpaka kwa Masihi ambaye atatiwa mafuta kutakuwa na nini?
kutakuwa na majuma 7 kabisa, na katika majuma 62
7. Alafu kutakuwa na majuma 7 na majuma 62, ndipo mtakatifu atakaye Masihi atatiwa nini?
mafuta kabisa.
Mafuta, si ndio? Sasa kuna majuma 62, si ndio? Na kuna majuma ngapi?
7 kabisa.
7, si ndio? Hapa sitaongeza, utapata ngapi? 69. 69, si ndio? 69 weeks. Into days. Sipige hesabu haraka haraka. 69 weeks, hizi ni weeks. Tukibadilisha into days, we will multiply by 7, si ndio? Tutapata nini? 408 and 83 years, si kweli? Sasa kutoka hapa mpaka Masihi atakapotiwa nini? Mafuta, tutachukua muda gani? 483 years, si kweli? Kutoka hapa Si ndio? Sasa lazima tujue huyu Masihi alitiwa mafuta lini? Alitiwa mafuta lini? Si ndio? Ukisoma I think Matendo ya Mitume 10:38, Mungu alimtia mafuta nani? Yesu. Na Yesu anatiwa mafuta wakati wa ubatizo. Ukisoma Mathayo 3:16, si ndio? Utapata Yesu anatiwa mafuta wakati wa ubatizo. Sasa tukitaka kujua Masihi alitiwa mafuta lini, si ndio? Tasta yangu iko kweli, unajua huku watu wafupi bwana, watu wafupi kuinama hapa ni balaa. Mtanisamehe tu, ama wacha niifanyie hapa juu. Wacha nikaifanyia hapo juu. Tayari tushapata 463 years kuanzia hapa mpaka atakapotiwa mafuta nani? Masihi aliye mtakatifu, aliye mtakatifu. Na Masihi aliye mtakatifu alitiwa mafuta wakati wa nini? Wa ubatizo. Tuko pamoja? Kuna mtu amepotea? Hapa tunasaidia wale wako kwenye makambi, au ndio tunasaidia? Yaani wanatutumia vibaya, wanatutumia vibaya, yaani wanataka mtutumie vibaya. Sisi tulienda, najua Yesu alisema mlienda nyikani kuangalia unyasi ukitingizika, kutingizwa na upepo, si ndio?
Tigishwa na upepo.
Sasa tunataka tupate hiyo wakati ambapo huyu Masihi anafanyaje? Anatiwa mafuta. Najua sitaki mtu akuja afika hapa aseme, oh, mtumishi hapa hukufanya vizuri, sijui umefikia wapi. Kuna mtu ana swali? Najua sitaki ni confuse watu kwa sababu najua naangalia masaa. Tukipiga hii mahali penye tumefikia hapa, mahali penye tumefikia hapa, sitaki tuingie hatua nyingine, sababu sitaki watu waanze kuleta maswali saa hii, kwa sababu najua swali linaweza kuwa tutakuwa na muda mwingine kweli.
Mchana kama utakuwa.
Wewe ndio utakayeamua. Tutakuwa na muda mwingine. Najua Jairus ameniangalia, ashashika kengele. Ashashika kengele. Kwa maana sitaki niingie hapo ndani na tumalizane na hiyo na ile. Na hiyo mimi nishasoma psychology ya hii kanisa letu la CBD. Ni watu tunashikanga vitu kwa Sabato, Sabato inayokuja tumesahau. Mungu atusaidie. Hakuna mtu ako na swali. Dakika ngapi mwalimu wangu? Imani nilikuwa nakuangalia. Yaani kama kuna kitu siku hizi, mwalimu wangu nimejaliwa ni kutunza muda. Nimejaliwa. Kwa hivyo kama hakuna swali pale, mimi naomba kama tutapata muda tutaenda kutoka hapo tumalize, alafu kutoka pale wale wenye bado mnatumia vibaya, tutaingia kwa hesabu zote, ama tutaingia kwa hesabu zote.
Wanakutumia vizuri mwalimu.
Kwa hesabu zote tutaingia hapa na tutaingia hapa kama tutakuwa pamoja siku zingine.
Zingine.
Na msione hizi kuwa picha tu hapa. Hii ni kazi ya Mungu hapa. Kwa hivyo tutapiga hizi hesabu zote tukiwa na Mungu, lakini wacha tumalizane na hii basic. Najua hii ndio rahisi. 300 days ndio rahisi kwa zote. Kwa hivyo mimi naomba Mungu awabariki sana kwa ile muda wenu. Tutakapo baada ya muda tutakuja kumalizia hii study yetu. Ni mahali penye tumebakia ni padogo tu, sio mahali mpingi. Tuombe tunapomaliza study yetu. Tunakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa muda ambao umetujalia kwa ajili ya mafundisho mafupi ambayo tumekuwa nayo. Ama nakuomba kwamba watu wako wakaweza kumakinika katika neno lako, likaweza kusitirika katika vichwa vyao, ili liwe ngao Liwe ngao katika siku zijazo. Uwalinde na yule mwovu, asikuwepo mmoja atakayepata kupotea, bali wote waweze kufikia wokovu wako. Ukatusamehe dhambi na makosa. Kuna wengi wangetamani pia wapate kweli kama hizi, lakini Mungu hawajazipata. Utupe muda ulio mwema tunaponena nena yote yaliyo yako, na vikabidhi pia vipindi vyote vilivyo mbele yetu mikononi mwako, tunavyoenenda tuenende kulingana na mapenzi yako, ili tutakapofika tamati, sifa na utukufu zitaweza kurudia. Watumishi wako wote ambao tuko nao katika jengo hili, unawatiisha chini ya miguu yako, uwatie mafuta yako matakatifu, yale yote watakayonena wanene kwa ajili ya shauri lako. Na kuna watumishi wengine ambao tuko nao pamoja, wameenda katika mishoni mbalimbali, wameenda katika makusanyiko mbalimbali siku ya Sabato, walinde na kuwapiganie. Hata wale wote ambao tuko na imani moja, Baba, na wakabidhi mikononi mwako na walinde na wajalie afya na neema yako, mapenzi yako yakaweze kutimizwa katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba kwa imani. Amina.
Happy Sabbath.